The Wiper Patriotic Front Party leader, His Excellency Kalonzo Musyoka.
Thank you. Yeah, na mimi pia najiunga na wenzangu viongozi na hata wananchi kwa jumla kuomboleza kifo cha ndugu yetu Cyrus Jirongo ambaye alifahamika kama CJ. Mimi nimepata fursa ya kufanya kazi na CJ kwa karibu. More recently wakati tulikuwa katika One Kenya Alliance, yeye akiwa kiongozi wa UDP na wale wengine kabla ya One Kenya Alliance kuungana na Azimio kuunda Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Kwa hivyo tulipata nafasi ya kufanya kazi pamoja, kutafuta kura pamoja. Nimeona these smartphones are very interesting. I was saying soon after kusikia ndugu yetu ametuacha, na unafungua hiyo simu katika photograph section, kuletea tu picha pale. Ikaniletea picha ya Cyrus Jirongo tukiwa na Martha Karua na George Wainaina, because KANU was also with us that time, One Kenya Alliance, na alafu tulikuwa na Moses Kuria pale kwa hiyo picha kwa shamba mahali tukifanya strategy, tukiulizana tufanyeje. Hiyo ni kabla ya uchaguzi wa 2022. Sasa hivi tuna huzuni kubwa sana kwa sababu wale walimjua Cyrus Jirongo watakubaliana kwa kauli moja kwamba Cyrus Jirongo alipenda nchi yake, alikuwa kiongozi ambaye hafichi ukweli. Vile ndugu Riggy G atawaelezea, he never hid the truth. He will just tell you as it is. In fact, hata bila kuonyesha emotion, lakini anakuambia ukweli jinsi ambavyo alikuwa anauelewa. Kwa hivyo wakati kama huu najiunga na viongozi vile vile kuuliza, Wakenya wanataka kujua ukweli. Je, hii ilikuwa ni ajali ya kawaida ama ni ajali ambayo imebuniwa na watu fulani? Ubunifu ni wa aina nyingi. Sasa hivi kutumia vyombo hivi is very easy to monitor. Sasa hivi my son knows I'm here, anaangalia tu ile app anajua niko hapa at any given time. So unaweza kutumia vyombo hivi na kupanga mambo hatari hatari. Hatusemi kwamba hivyo ndilivyofanyika, lakini tunataka ukweli ujulikane, udhihirike wazi. Ndio wakati tukienda kumpumzisha ndugu yetu CJ, kila mmoja wetu angalau amepata kuridhika. Lakini iwapo kutatokea maneno ambayo hairidhishi, basi Wakenya hawatakubali uzoefu wa kwamba siku hizi mtu anaweza tu kuwa bunked off, kuwa taken out and life continues. We owe it to our brother Cyrus Jirongo kufuatilia kwa umakini sana swala hili na sio tu accept and move on. I don't think this is a case for accepting and moving on, because here is a true Kenyan, a leader who was fearless and regionally very well known, very well connected. And so I just want to say pole sana kwa niaba ya chama cha Wiper Patriotic Front kwamba tumempoteza ndugu ambaye alikuwa wa kuaminika kwa mipangilio ya siasa zetu na hata future of this nation. Poleni.